Karibu wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka, lakini kabla ya hapo niruhusu tu nichukue sekunde zako kidogo tu tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako usiku wa leo wa siku ya Ijumaa tarehe 29 Agosti mwaka 2025. Tunakurudishia ni asante kwa sababu wewe ndiye umekuwa mlinzi wa maisha yetu. Mimi kama Mr. Eagle Ezra, Mwenyezi Mungu ninakurudishia ni asante kwa sababu umeweza ama unaendelea kuniponya. Mimi sikuwa na imani kwamba nitapona, lakini Mwenyezi Mungu ukaweza kuwatuma watazamaji wangu wakayaokoa maisha yangu, alafu na wewe ukaweza kunisaidia Baba, ukasema kwamba bado Ezra, miaka yako ya kuishi ipo, naendelea kupona. Wale wote Mwenyezi Mungu ambao wamepoteza wapendwa wao, tunasema Baba, wape faraja. Wale wote ambao wako na matatizo, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwarahisishia matatizo hayo. Tunapoenda kupumzika usiku wa leo, tunaomba Mwenyezi Mungu utulinde. Mtazamaji wangu maybe yuko Marekani, anaenda kazini sasa hivi, maybe yuko nchini Kenya, anaenda kupumzika, maybe yuko katika rubaa za kimataifa, anaenda kazini sasa hivi, ninaomba uweze kumlinda. Nimesema ni asante Baba kwa kuendelea kuyapigania maisha yangu. Sitachoka kusema asante kwako pamoja na watazamaji wangu. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, tunasema amen. Mtazamaji, sitaki niweze kupoteza wakati wenu mwingi. Straight out to the point. Viongozi ama wananchi, maelfu ya wananchi ambao waliweza kusombwa kutoka kaunti ya Meru kuelekea ikulu kuu ya Kenya wameweza kukwama Nairobi. Na kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na Michael Makarina ambaye ni mmoja wa viongozi kutoka kaunti ya Meru lakini hakuwa ameenda Statehouse, anasema kwamba wananchi hao ambao walisombwa kwa mabasi kuelekea ikulu kuu ya Kenya kwenda kufanya kikao na Rais William Ruto ili waweze kumuimbia Rais Ruto two term, sasa wamekwama, wameshindwa kurudi nyumbani kwa sababu kitita cha pesa ambacho walikuwa wameahidiwa cha shilingi 10,000 kila mmoja hawajaweza kupewa. Na wananchi hao wamesema kwamba hawaendi nyumbani mpaka siku ambayo William Ruto atawapea hizo pesa ambazo aliweza kuwatolea all the way from Meru to Nairobi. Imagine baba ya mtu ametolewa nyumbani ameenda kukwama Nairobi in the name eti kwamba waweze kumwimbia Ruto two term. Anyway, Michael Makarina aliweza kuandika hivi: hundreds of Meru grassroots leaders are stuck Statehouse Nairobi. Governor Bonoko, William Ruto, Meru is one term.
Muthikiria mwende gakwenda ubwira antu baria bokari Statehouse kuma rukiri baria betetherua mbecha ichiumire thaa 5 cia muthenya, lakini mwanka thaa ii timu ya ngavana itanengera kiraundi kia antu gikiri wa Statehouse thaa ii thaa 2 uti wanenkerwa mbecha. Kethira bokari na instructions kuma iguru baite mbecha iu achi antu bana ngari na antu banana inenkerwa chiringi 13,000 bukairwo bukagane iu no me ngari iu kegwa mburi ni kunywite mauta. Tukauria loire gavana Mutuma itutwire kona delegation CK ya Statehouse tutaigua antu bangi bathetete loi nite antu Meru igutheta Mutuma nite antu baku bakuya wikirithia ibo na gavana Mutuma no kwithira iyo batumite kaa bakurita ngui batina bare instructions kuma kiu gavana Mutuma.
Itukwenda uchokerua achi antu baba ria iba stranded Nairobi ngari ite na mauta na no gato kundimandi haki yetu achi twetherie Nairobi ilazima antu bone haki chio antu bai lazima bone justice Mutuma era antu baku bachoke banengere antu mbeca chio kenda.
Nyabisti antu bamwe batenengeri mbecha.
No kuringa mpi ai bati kuringa bakuringa mpi iriku baringa mpi uu nkuthandura ukarikara.
Eh? Kari umwe.
Ii.
Karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee. Just imagine hao ni akina dada za watu, akina mama za watu, akina baba za watu. Vijana Gen Zs wameweza kusombwa from all the way from Meru to Nairobi kwa mabasi. Wewe peke yako umeweza kuona mabasi kwenda kupatana na William Ruto, kwa sababu William Ruto alikuwa amesema kwamba viongozi walete watu Nairobi, na walikuwa wameahidiwa shilingi 10,000 kulingana na taarifa ambazo nimepewa. Wananchi hao wakaambiwa kwamba nenda nyumbani mtatumiwa. Wakasema kwamba hawaendi mpaka waweze kuona SMS kwa simu ambayo inasema kwamba confirmed you have received some cash or you have been given some cash. Wamesubiri tangia walipoweza kumaliza kikao na Rais Ruto mwendo wa saa 5 mchana mpaka wakati ambao tunaunda kanda hii saa 3:30 usiku siku ya Ijumaa, Agasti tarehe 29 Agasti 2025. Wamekwama, hawajaweza kupewa hizo pesa. And imagine wako nje ya Statehouse. William Ruto haoni aibu kuwa ameweza kuita wageni, amewaleta, hajaweza kuwalipa kitita cha pesa ambacho aliweza kuahidi. Ameacha kina baba za watu kwa mlango. Maybe wengine ni wageni, wengine ni mara yao ya kwanza kukanyaga Nairobi. Hawajui mahala ambapo watakimbilia, hawajui walale wapi, hawajui waambie nani niko Nairobi. Wako tu hapo, wapewe pesa zao, waingie kwenye basi, warudi Meru. Sasa wache nikuulize, lakini wache niweze kuwauliza wananchi hivi. Of course, kutokana na uchumi mbaya, niliwaambia kwamba mkipata pesa mkipewa kula, lakini mbona wananchi waweze kuingia kwenye gari wasombwe kuelekea Nairobi kabla hawajaweza kupokea pesa kwa mkono? Mimi nilikuwa nafikiri kwamba unapewa cash kwa mkono ndio unaingia kwa gari. Kumbe unaandikisha jina, unaandikisha ID number, unaandikisha nambari, kisha unawekwa kwa gari, unapelekwa Nairobi. Mnaenda kupewa stori za jaba, mnaenda kupewa ahadi za uongo. Leo sijui nitawapea barabara endapo mtasema two term. Angalia baba za watu wamekwama. Ladies and gentlemen, sisi ndio matajiri, sio William Ruto ndiye tajiri. Wacha niweze kuzungumza na wananchi, kwa sababu IEBC imesema kwamba kuanzia tarehe 26 Septemba wataanza kusajili.
26 ama 29 hapo wataanza kusajili upya wapiga kura. 29 September 2025 IEBC imesema kwamba wataanza kusajili wapiga kura. Kama unataka kuhamisha kura yako maybe kutoka Nairobi upeleke Meru, utaweza ukafanya wakati huo. Wewe ndiye tajiri kwa sababu wewe ndiye unachagua kiongozi. Kiongozi huyu sio tajiri. Inapaswa wewe tajiri ambaye ni mwananchi, kiongozi atoke Nairobi akuje kukutafuta mashinani, akulipe uende kwenye mikutano yake, na wala sio wewe utoke grassroots, utoke hapa chini kuelekea Nairobi. Mumeweza kuahidiwa mtapewa pesa. Sisi ndio matajiri, sisi ndio matajiri, sio William Ruto, sio wabunge, sio maseneta, sio magavana. Sisi ndio matajiri. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So kwa hivyo kiongozi anapaswa kutoka mahala ambapo aliko akuje kututafuta mashinani, ndiposa aweze kuona matatizo ambayo tuko nayo, aone barabara ambayo ipitiki, aone watoto ambao hawajaenda shule, aone wananchi ambao hawana kazi. Sio sisi tuende kumtafuta mahala ambapo yupo. Angalia sasa kina baba za watu, mama za watu wamekwama Nairobi. Na cha kushangaza, Michael Makarina amewaambia Meru ni one term. Si hata uliweza kuona kwenye hilo chapisho ambalo nilikusomea hapo. Alisema Meru is one term. Meru ni one term. Sasa hebu niulize hivi, hata kana kwamba ulikuwa umetoa watu Meru, umeenda umewaomba wakupigie kura 2027, wewe William Ruto, I'm talking to William Ruto now. Na wananchi hao maybe hao 6000 ambao walipelekwa wakasema okay, wacha tutampigia kura. Sasa umewaambia utawapea pesa, haujaweza kuwapea. Do you think wananchi hao watakupigia kura? Wamekuwa stranded, wengine miaka imeenda. Unaelewa hao wazee ambao miaka imepita 60 or 60 and above, ikianza kuingia baridi wanaanza kutetemeka. Hebu niambie, wazee wa watu wanaweza wakafia kwa barabara? Mbona kiongozi asikuje mashinani akuje kuona matatizo ambayo tuko nayo? Does it mean hataki kukuja mashinani akuja apatane na sisi? Kama William Ruto alikuwa serious, aende in every ward, apatane na viongozi, apatane na wananchi, aone matatizo ambayo wako nayo. Hatupaswi kupelekwa Statehouse tuende kupiga magoti ndiposa tupewe maendeleo. Hapana, tunalipa ushuru. Nimekasirika sana kuona baba za watu, mama za watu wanakuwa stranded hivi. Waliambiwa kwamba watapewa 10K, hawajaweza kupewa hizo pesa. What is this now? What is this? What is this? Na nyinyi wananchi msitumike bana. Unajua hawa MCAs ambao walienda wakawakusanya, hawa wabunge ambao waliwakusanya, wao walikwisha lipwa pesa zao, wako manyumba zao. Sasa hivi hautaona governor akiwa stranded na hao wananchi, hautaona MP wa Meru akiwa stranded na hao wananchi, hautaona MCA akiwa stranded. Ni wananchi ndio wameweza kukwama. Kwa sababu gani? Sisi tunatumika alafu tunatupwa kama ganda la mua. Hawa wabunge na MCAs waliwakusanya wananchi kutoka Meru wakawapeleka Nairobi, wakaonekana kuwa wanamsikiliza William Ruto, banki zao zimeweza kutuma pesa, wananchi wao wamesaulika. Mpaka siku gani nitakuwa nawaeleza kwamba nyinyi ndio mabosi, jinsi ambavyo nyinyi ndio mabosi wangu? Tafadhali msidanganywe na viongozi ili viongozi waweze kutimiza mahitaji yao. You know, these politicians are mobilizing you to fulfill their political interest. Kuanzia leo, kama wataanza kuwakusanya wananchi tu kwamba wanawapeleka Statehouse, Waambie kwanza tunataka pesa kwa mkono ama tuweke kwa simu ndiposa tuende. Number 2, mimi naona William Ruto ameanza skimu ya kuiba kura. Kwa sababu gani? Hao wananchi ambao wanapelekwa Statehouse wanaombwa waandike majina yao chini, waandike ID number na namba zao. What makes you think that William Ruto will not use those ID numbers to vote, or will not use those ID numbers to say that they voted for him? There is a mess which is coming. Kuna tatizo linaendelea kupikika. Mimi naona huyu mwanaume haya majina ambayo anaandika chini, hizi ni kura naiba. Sikudanganyi, haki ya Mungu. So wananchi, wacha niweze kuambia hivi, msikubali kutumika. Wanasiasa wanawatumika kisha wanawaacha. Wameru walitumika, wameachwa kwa barabara, wameachwa kwa mataa, viongozi wameenda makwao. So jifunze kutoka kwa hawa. Endapo viongozi watakuja kuwatafuta, waambie kwanza tunataka pesa, tunataka pesa mfukoni ama pesa mkononi, ndiposa tukuje. Mbona hao viongozi wasikuje mashinani waone yale matatizo ambayo wananchi wako nayo? Anyway, ni hayo tu nilikuwa nayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.